Naam, Bwana Yesu asifiwe na kusalimia sana kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali na ndani yangu nimejisikia nikufundishe kuhusiana na jambo fulani ambalo linawapata watu wengi sana. Ujumbe wetu unasema roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira. Nataka nikwambie hakuna mwanadamu asiyekuwa na hasira, lakini hasira zinatofautiana na kila mtu kuna namna ya kucontrol hasira, lakini wengine hawawezi kucontrol hasira. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na kuendelea, Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Nataka unisikilize na unifate vizuri sana ndugu mtazamaji wangu. Biblia inatambua kwamba tuko na hasira, lakini hasira inayopelekea kutenda dhambi ni hatari sana. Watu wengi wana hasira na watu wengi kama nilivyofundisha ile clip iliyopita kwamba hawana moyo wa kusamehe, wamejaa hasira. Ndugu yangu, nataka nikwambie hasira ni kitu kibaya sana. Hasira ni ajabu, hasira ni hatari. Hasira, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 15 mstari wa 18, Biblia inasema mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Nimemuomba Mungu kabisa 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 kwamba Mungu nisaidie niondokane na masuala ya hasira, kwa sababu hasira ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana kuna watu wamefarakana na watu kwa sababu ya hasira. Kuna watu walitenda vitu baadaye wakajuta kwa sababu ya hasira. Kuna watu waligombana na watu na mwisho wa siku mahusiano yakavunjika kwa sababu ya hasira. Kuna watu walikasirika kwa sababu walikasirishwa na mtoto alikutenda kosa akampiga hadi akamvunja mikono kwa sababu ya hasira. Kuna watu leo wanajutia maamuzi walioyafanya kwa sababu ya hasira. Ndio maana ni ushauri wangu kwamba usifanye maamuzi kama upo katika hali mbili. Hali ya kwanza, kama upo katika hali ya kufurahi sana, usifanye maamuzi. Lakini hali ya pili, usifanye maamuzi kama upo katika hali ya hasira sana. Ndio maana bora ukatulia, maana Biblia inasema jawabu la upole hupunguza ghasia, hupunguza hasira. Jibu la upole linapunguza hasira. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka nikuombee uishinde roho ya hasira. Ina hasara nyingi kuliko faida. Kwanza inafungua mlango wa mapepo, unafungua mlango wa mashambulizi, unafungua mlango wa mapigo. Hasira ni kitu kibaya sana. Ukisoma hiki kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 inasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ndugu yangu, ninakuombea mtu wa Mungu popote ulipo, Bwana akupe nguvu na neema ya kuishinda hasira. Kuanzia leo, hata kama wewe ni mtu wa hasira, anza kumuomba Mungu. Mwambie Bwana wangu Yesu Kristo, ninaomba unipe uwezo wa kustahimili mambo. Kwa nini watu wana hasira? Kwa sababu hawana uwezo wa kustahimili mambo. Ndio maana kuna watu ambao akikasirika hapendi kuongea, hata kwenye simu hapendi. Anaweza akakaa kimya hata miezi 5 au mwaka, hasira ikiisha ndo anarudi, kwa sababu anajua akiongea ataharibu. Na kuombea mpendwa mtazamaji wangu, Bwana anyoshe mkono juu yako, aondoe roho ya hasira, aondoe roho ya hasira, aondoe hasira ambazo zinapelekea mpaka unatukana, aondoe hasira ambazo zinapelekea mpaka unachukia uongee na watu, aondoe hasira ambazo zinakufanya mpaka unatamani kuchoma mtu kisu, aondoe hasira ambazo zinakutuma kufanya mambo ya ushetani, katika jina la Yesu Kristo. Naomba unyoshe mikono yako na unifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Nakuja mbele zako mimi mwanao, ninaomba siku ya leo uniondolee roho ya hasira. Ninaomba Bwana uniondolee roho ya chuki, roho ya kukasirika, roho ya hasira ng'oka ndani yangu, roho ya hasira na kukataa kwa jina la Yesu. E Yesu, tawala moyo wangu, hasira ikae mbali, nisifanye vitu ambavyo havikupendezi kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu, nipe kustahimili hata kama mtu amenichukiza, lakini nisibebe hasira ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu pokea roho ya kusamehe, roho ya kutokuchukia haraka, roho ya kustahimili mambo, roho ya ukimya, kwa damu ya mwana kondoo. Nami nakuombea kibali katika jina la Yesu. Pokea nguvu na neema kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Sasa mpenzi mtazamaji wangu Pastor Philipo TV, na kuombea kwa Mungu apate kukupa nguvu na uwezo wa kuishinda hasira. Kuna hekima moja ambayo inasema kunyamaza ni hekima kubwa sana kuliko kuongea. Ukinyamaza, hata kama ulikuwa unawaza vibaya, yule mtu atajiuliza huyu vipi, hawezi kujua unawaza nini. Watu wengi mnapendaga kujibu wakati mkiwa na hasira. Bwana amenifundisha hili. Nikuombee dada yangu, mama yangu, kaka yangu, baba yangu, yote anayenitazama. Mungu akupe hekima ya kukaa kimya pale unapohisi kabisa umelemewa na kuna vitu vimekukasirisha. Bwana akupe hekima ya kukaa kimya na kustahimili. Biblia inasema heri astahimilie majaribu. Bwana akupe moyo wa kustahimili, kwa sababu tunaishi na watu wanaotukwaza, lakini tunaishi na watu tunaowakwaza. Ukisema hujawahi kukwaza mtu, wewe una matatizo. Usipende kuwa mtu wa kujihesabia haki. Lazima kuna watu ambao ulishawawekea hasira, ambao ulishawakasirikia au ambao ulishawahi kuwakasirisha. Lakini nimekuja na ujumbe, Bwana anasema ondoa hasira yako, omba Mungu akupe moyo wa kustahimili hasira. Angalia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni mtu aliyekuwa anastahimili. Watu walikuwa wanamkasirisha, lakini anastahimili. Hatuwezi kujua kama alikuwa hakasiriki, lakini alikuwa anastahimili. Hasira inazaa matokeo mabaya. Hasira inazaa matengano. Hasira inazaa mauti. Hasira inazaa kushambuliwa na nguvu za giza. Ndugu yangu, ninakuombea hasira iondoke kuanzia leo. Bwana akupe moyo wa kukasirika, lakini usitende dhambi. Kwa nini Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu? Kwa sababu unapochukia ile Waefeso tulioisoma inasema muwe na hasira msitende dhambi. Maana yake unapofikia wakati wa kutenda dhambi, maana yake umeshindwa kuzimanage, umeshindwa kuzimudu hasira zako. Yesu akutunze rafiki yangu. Usiache kuwa unafuatilia akaunti yangu na utakuwa unapata masomo na hekima mbalimbali kutoka kwa Pastor Philipo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.